Changamoto ziko nyingi. Ligi yetu changamoto ziwe nyingi nyingi sana. Changamoto ya kwanza katika namna ya tunasema uwekezaji ambao GSM. GSM uwekezaji wake, zile timu ambazo ameziwekezea wanapokutana, wanapocheza na Simba Sports Club, zile timu zinakamia sana, yaani mchezo unakuwa tofauti zaidi ya mara tatu na zile timu zikikutana Yanga Africa
Ndio. Wanaikamia sana Simba kuliko Yanga.
kuliko Yanga Africa. Kwa hiyo hichi kitu kwa sio kizuri na ambacho kimepelekea ligi yetu kwenda vice versa, na mwisho wa siku kuonekana kwamba Yanga Africa ni bora, lakini kumbe Yanga Africa sio bora. Ubora wake ameupata kupitia ile G Boost ambaye ni GSM.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia kama mechi ya Fountain Gate, Fountain Gate wamekutana na Simba, mchezo ambaye ameucheza Fountain Gate kwamba amecheza mchezo ambao kana kwamba yeye yuko nafasi ya pili.
Ile mechi iliyoisha draw kule Manyara kule.
Yes, ya 2-2.
2-2.
Sio madhuri eh? Simba wenyewe tukuamini na kila mshabiki wa Simba alibaki mdomo wazi kuangalia kwamba ni kweli hivi hao ni Fountain Gate. Lakini alivyokutana na Yanga Africa
4-0.
akafungwa 4-0, tena anafungwa yani kama kasimama. Wale wachezaji ambao tulikuwa tunaona kwamba wakicheza mpaka jasho la damu kwa mechi ya Simba hatukuona katika mechi ya Yanga. Lakini pia ukiangalia mechi ya Mashujaa,
Ndio.
Simba Mashujaa tunawafunga papatu papatu kwao kule goli moja dakika ya jioni kabisa. Aweso anapiga kona, basi Mukwala anaingiza nyavuni kwa kichwa, tena dakika zile za nyongeza dakika 3 zimbaki sekunde tu, tunapiga goli na mpira unaisha, tunashinda goli moja.
kwa kichwa,
Lakini hebu jiangalie Yanga Africa, ameenda kucheza Yanga Africa kampiga goli 5 pale pale nyumbani kwake, Pale pale.
pale Kigoma pale.
Wanasema Mashujaa ni maskari, lakini mpaka tulikuwa tunashangaa hawa ni maskari gani? Hawajaonyesha competition yoyote zidi ya kusema kwamba wao ni mashujaa na mpira na uweza.